Muda huu niko na mfanyakazi wa Lemutuz ambaye anafanya kazi kupitia Lemutuz TV. Huyu jamaa ni meneja na ndo mtu ambaye alitoa update ya kwanza kuhusiana na kifo cha Lemutuz, lakini pia kama utakumbuka alitoa update ya kwanza kipindi ambapo Lemutuz aliugua na alipokuwa hospitali, yeye ndo aliupdate kuhusiana na hivyo. Kwa hiyo tuko naye, kuna machache ya kufahamu kutoka kwake. Kaka kwema, pole na msiba.
Kwema, asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Deusdedith Deogratias, lakini nafahamika zaidi kama Deus Tanzania. Yes. Mimi ni meneja wa kituo cha Lemutuz Online TV ambacho makao makuu yake yako Posta jijini Dar es Salaam, Tancourt House.
Na muda gani unafanya kazi na Lemutuz?
Huu unaenda kama mwaka wa 5 hivi au miaka 4 kuelekea wa 5. Nilivyomaliza chuo niliomba nafasi kwenye online media tofauti tofauti, lakini kupitia sio formal way, informal, kupitia katika mitandao ya kijamii DM. Nilituma DM channel nyingi sana. Lakini kipindi hicho kumbe na yeye alikuwa anahitaji mfanyakazi ambaye anaweza karani TV yake ikaenda kwa nguvu sana, kwa sababu kipindi hicho ni 2020 nazungumzia. Ilikuwa ni TV yake kidogo ilikuwa imeshuka kiasi na alikuwa kwenye mpango wa kuifunga. Kwa hiyo nilivyotuma ile DM akaniambia muda huo huo akanijibu, akaniambia kesho nenda ofisini utamkuta meneja mwingine alikuwa anaitwa Maria Kalonga. Maria ya. Akaniambia utamkuta pale alafu utaongea naye. Nilivyoenda nikakuta taarifa zangu Maria pia anazo. Nilivyofika pale akaniambia atanipa miezi 2 ya trial kufanya majaribio nione kama anafanya kazi vizuri. Lakini siku ya kwanza tu ile iliweza kulipa, video zikaenda viral kuliko hata zile ambazo zilikuwa zimeshafanyika pale. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ndo akaanza kunifuatilia kwa makini, na baada ya miezi 2 tu ndo akanipa uongozi moja kwa moja. Baada ya ile miezi 2 ya trial akanipa umeneja wa pale wa moja kwa moja. Kwa hiyo tumepitia katika magumu, ndo kipindi hicho anaumwa anaenda India, mimi ndo nilikuwa na kama miezi 6 tu niko pale. Lakini alivyorudi kila kitu akakuta kiko sawa, ndo maelewano yakaanza kuwa makubwa zaidi baada ya hapo. Kwa hiyo ndo akaniachia ofisi na kila kitu. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuamini, ukishaonyesha uaminifu anakuamini, na alikuwa na uwezo wa asije ofisini hata miezi 6, miezi 3 msionane. Kwa kazi zinafanyika kwa WhatsApp, anakupigia simu, bwana nahitaji kitu fulani, kitu fulani. Basi ukimfanyia kazi yake basi maisha yameenda hivyo.
Sawa. Katika hicho kipindi chote alikuwa ni bosi wa namna gani? Mlikuwa mnaishi vipi?
Kama nilivyokuambia, yeye alikuwa anapenda, yani anajali vitu vyake, yani ana mind, yani anapenda vitu vyake, yani anafuatilia vitu vyake. Na wewe ukifanya jukumu lako, kwa hiyo kutakuwa hamna kwalo hapo, hamtaingiliana sehemu yoyote. Cha msingi wewe fanya kazi yako na yeye afanye kazi yake. Alikuwa sio mtu ananipangia leo si leo ripoti kitu fulani, ripoti kitu fulani, hapana. Ilikuwa ni kwamba mimi ndo napitisha zile taarifa zote zinapita moja kwa moja. Labda kama ikiwa ina, si unajua zile taarifa ambazo labda hazijabalansiwa, hizo ndo mpaka ilikuwa nimuulize kwanza. Alafu yeye anaweza akanipa way forward, tukaangalia namna ya kufanya.
Okay. Na wakati ni mtu ambaye anaingia mara kwa mara ofisini ama yeye akishakuamini amekuachia ofisi, ani hivyo mlikuwa si watu wa kupishana kukutana ofisini?
Yaani ofisini sio sana. Yaani alikuwa anaweza asije ofisini hata miezi 6, 3, miwili. Kama hapa sikumbuki mara ya mwisho yeye kuja ofisini. Kuna kama una taarifa unamfuatilia vizuri, kuna kipindi alienda Rwanda. Sasa ile kabla ya kwenda Rwanda ndo mara ya mwisho kuja ofisini. Lakini alivyotoka Rwanda akaniita kwake, nikachukua baadhi ya vitu alivyokuwa ameondoka navyo kutoka ofisini akanirudishia. Na hapo ndo akaanza kuumwa, kwa sababu kudrop hii new ni kwamba kilichosababisha sana sana tatizo kubwa ni alivyoenda Rwanda alitumia earphone sana kusikiliza mziki, na ni kosa walimkataza asitumie earphone kwa sababu zina usumaku ndani yake, zina interfere nini ile pacemaker ya moyo, kile kifaa cha moyo. Kwa hiyo ile hali ndo ilikuja kumsumbua zaidi alivyorudi nchini. Kwa hiyo alilazwa hospitali kama mara 2, ndo sasa hiyo mara hiyo nyingine alivyoumwa inaonekana kuwa na mtu wa karibu wa kumsaidia ndo.
Sawa.
Uliwahi kuposti kuhusiana na update ya kuugua kwake na ukaandika pale kabisa wewe ndo umetoa hiyo taarifa. Nini taarifa ambayo alikuruhusu kwamba bana niko hospitali, picha hiyo andika, ama ni wewe mwenyewe tu kwa utashi wako kuona labda simu zimekuwa nyingi ndio maana ukamwandika?
Ya, kuna unajua alikuwa akiumwa watu, unajua hapa mjini mambo ya mitandao ya kijamii na nini. Kwa hiyo mtu akiingia hospitali kuna mtu anaweza akamuona. Umeona? Akatoa taarifa kwamba bwana Lemutuz labda anaumwa yuko mahututi, sijui nini, si unajua zile. Kwa hiyo ku clear ile doubt, mimi unaenda mwenyewe mpaka hospitali pale, unaangalia hali yake, anakuruhusu kumpiga picha, alafu unatoa update. Yaani alikuwa ameniamini kiasi kwamba sielewi sijui nikuelekezeje, lakini tulikuwa tunafanya kazi kwa kushirikiana sana. Kwa hiyo alikuwa ananiamini kupita kiasi hivyo. Yeah. Kwa hiyo labda kutoa taarifa ya kifo, na mimi si unajua mtu hujakaa naye, hujalala naye usiku, hujamuona, si unajua. Kwa hiyo taarifa ilivyoanza kusambaa kwamba amefariki, mimi nilikuwa nishapigiwa simu na kijana wake anaitwa Lama, aliyekuwa anaishi naye ofisini, nyumbani. Nikisema anaishi naye maana yake huyo Lama alikuwa anakuja siku nzima kufanya kazi pale na nini, anaondoka usiku alafu anarudi asubuhi. Kwa hiyo Lama nishamuuliza vipi, akaniambia kweli hali yake kidogo haieleweki kwa sasa, subiri kwanza. Kwa hiyo mimi nilivyompigia akanipa confirmation kwamba madaktari wamethibitisha kwamba ameshafariki. Kwa hiyo ikabidi na mimi nitoe jukumu la kuupdate. Mimi nilikuwa sina mtu mwingine ambaye labda inabidi nimconsult ili nitoe taarifa. Yaani kwa ni nikitaka kutoa taarifa hizo nimwambie yeye, sasa kama hayupo manake mimi na access ya kufanyaje, ya kutoa hiyo taarifa ili kuclear zile doubt ambazo zilikuwepo mitandaoni.
Okay. Na kuhusu swala la sasa media, mliwahi kuzungumza siku moja kuhusiana na kwenye media na itakuwaje, mtaiendesha vipi sasa?
Yeah, tulishaongea swala hilo kwamba yeye anahitaji legacy yake ifanyeje, iendelee kuwepo. Kwa hiyo way forward, watu wawili, kuna watu wawili aliniambia kwamba kama yani ukiachana na wale matajiri zake, tukisema marafiki zake kina Davis Mosha, kina Kinje, kina Omari Kimbau, lakini sasa kuna watu wa familia wawili ambao mimi siwezi kuwataja hapa kwa sababu ya kuondoa migogoro, lakini ni watu wawili ambao aliniambia hawa ndio watu ambao hata kama nisipokuwepo, kama media yangu ikiendelea, wenyewe wanaweza wakatoa utaratibu mzuri namna gani labda ya kufaidika na hapo, lakini failure to do so ni bora hiyo kampuni isiwepo tena. Lakini hao watu wawili tu ndio unaweza kufanyaje yani kuwaruhusu wafanyie, yani labda wawe wananufaika na kampuni yangu.
Na huo ulikuwa ni kama usia wake. Yaani kwenye kuliongea lilianziaje hilo?
Alikuwa unajua, alikuwa anaumwa, yani ni mtu ambaye alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo kuna muda alikuwa anaumwa mpaka tuseme anafikiria labda anaweza kuumwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi alishaanza kusema. Okay? Kwa mfano kuna baadhi ya vitu ulikuwa ukimwambia, labda ukisema labda media tufanye kitu fulani cha ubunifu kwa ajili ya hivi na hivi na hivi, hawezi kukitilia maanani kwa sababu inawezekana alikuwa haoni kama hicho kitu anaweza kikaendelea kwa muda mrefu yeye akiwepo. Umeona? Kwa hiyo hapa penyewe ni mimi nilisubiri, nilijua utaratibu wa familia, lazima nisubiri wakae vikao vyao, baada ya kufariki watanitafuta, na ndio kilichofanyika. Baada ya hapo wamenitafuta kuniuliza, hapa wameniambia baada ya msiba leo, baada ya kuzika tutakaa kwenye kikao tuongelee namna ambayo tutaiendesha. Lakini wale marafiki zake, nazungumzia kina matajiri akina Kinje, kina Davis Mosha, wenyewe ndo washanifuata, yani nazungumzia ile kamati iliyoendesha msiba, ndo washanifuata wananiambia, bwana, sisi tunachohitaji jina la mtu wetu liendelee kuwepo, maanake kampuni yake iendelee kuwepo, na inawezekana to drop it new wanaweza wakafanya kitu kingine zaidi, yani kama kuilaunch upya, ndio kinachoenda kufanyika kama ikifikia makubaliano hayo. Ni kama ikifikia makubaliano, ikitokea hujafikia makubaliano, chochote kinaweza kikatokea.
Okay. Na yale maneno yake alikuwa akiongea boma ye, boma liwaza, Sweken na mengine. Ni mtu ofisini alikuwa namna hiyo ama yale alikuwa anaishia kwenye kuiandika tu mtandaoni na kuzingua, mfano kusema sija kufika Tabata, Tabata kumbe ndo kuko hivyo, sija kufika wapi?
Hapana, mimi mahusiano yangu na yeye yalikuwa yana utani ndani yake. Yaani alishakuwa na hisi, kama unaifuatilia media yake, unajua kuna baadhi ya watu wamepita pale, kina naweza nikawataja kama kina David anaitwa Daupizo, kina Betram, kina Maria, hao ndo kidogo walikuwa wanasumbuana sumbuana. Lakini mimi sio mtu wa kusumbuana na mtu. Umeelewa? Nilikuwa naongea kitu kimoja. Kwa mfano boss kinahitajika kitu fulani, ni mara moja. Sasa ni yeye akituma, akifanya au asipofanya, lazima atafanya, na ikitokea amesahau kufanya, baadaye akikumbuka anaweza akaniomba msamaha, bwana Deus sorry, nilikuwa busy lakini ungenikumbusha tena. Lakini sasa mimi ni mtu ambaye nilikuwa naongea mara moja. Kwa hiyo tulikuwa mimi na yeye hatuna utani. Tulikuwa tumejikita kwenye kufanya kazi. Ndio maana mara nyingi alikuwa hata aje ofisini. Yeah. Kwa hiyo sasa mimi sijaweka sana kwenye kutaniana na boss. Yeah, ili unajua unapo lengo la kufanya hivyo ni kuondoa kutaniana na bosi alafu ikafika ukavuka mipaka, labda unaweza ukakuta mtu anapenda utani, lakini kuna utani unaweza ukamtania ukawa umefanyaje, umevuka mipaka, hajapenda na nini. Kwa hiyo ili kuepusha hiyo, mimi naye tulikuwa tutaniani. Yaani sisi tulikuwa tunaongea vitu serious. Yaani message, hata nikikuonesha message ni moja, yaani anatuma moja na mtumia moja. Basi ndio maisha.
Sawa, safi. Kwa kumaliza, moja la kumwambia mtu ambaye alikuwa anamuona tu mtandaoni na kumchukulia vile ambavyo kwa mtandao hakuwa mfahamu kama ambavyo ulikuwa hata kidogo unafanya naye kazi, unaweza ukamwambiaje?
Naweza nikamwambia kwamba mitandao ni kama vichwa. Vichwa, tukisema vichwa, labda kitu ambacho sio real kwa maisha alichokuwa anakichukulia. Ukiachana na zile content za media, yani achana na zile content za media, ni zile ambazo zilikuwa zinakuja na cover ya Lemutus TV na wadhamini, labda na taarifa zile, labda na video ambazo zina logo ya TV na wadhamini. Lakini sasa zile content nyingine ambazo zinakuja na picha yake, hizo alikuwa anachapisha yeye. Zile zenye media nilikuwa nachapisha mimi. Kwa hiyo mimi kuna baadhi ya vitu alikuwa akiviongea sio kwamba ndo uhalisia, sio real, lakini zile labda mijadala, ile mijadala ndo kitu ambacho kilikuwa anawekea uhalisia zaidi. Yeah. Alikuwa ni mtu wa staili hii. Asante sana.